Now, youth across the political divide have been urged to embrace peace as the country gears towards the general election.
Teams of youths from Nairobi visiting Samburu advised their colleagues to shun politicians who intend to use them to cause violence in pursuit of their own selfish interests.
They called on the youth to take advantage of their large numbers and overwhelmingly vote to suitable visionary leaders with ability and to desire that they address most of their challenges.
They were speaking in Maralal Town, Samburu Central Sub-County, during a seminar in which thousands of youth were taught on the importance of voting and encouraged to preach peace in their villages.
Resort. Young people under 35 years of age are 9 million plus. So we can be able to decide the leadership we want from the top seat of the president to the bottom seat of the MCA.
Watu wengi kwetu hawajasoma, wengi hawajasoma. That's why hii viongozi wetu wanatutumia kwa kuwa sisi hatujasoma, vijana wengi wamesoma, tunarandaranda mitaani hatupati kazi. So kuna kitu tunaomba kama vijana wa Samburu, Samburu County, tunaomba tu amani, kwa sababu hii Samburu County tumekosa amani, wizi ya mifugo. Hii wizi ya mifugo haijapitia kwa jambo lingine, ila ni wale wajasoma.
Tumefundishwa kuhusu amani na tukiwa vijana ya Samburu haswa tunafurahia sana mafundisho hii kwa sababu inatufunza mambo mengi haswa wakati kama huu wa siasa. Na ningependa kuambia vijana ya kwamba tudumishe amani tunapoenda kupiga kura zetu, kwa sababu tutakapofanya amani, kura zetu tutafanya kwa amani. Na tunafaa pia kujua ya kwamba sisi tuna haki tukiwa vijana. Tunahitaji kujua ya kwamba sisi ndo vijana na sisi ndo tunafaa kusimama na kueneza amani katika kaunti yetu.